Ya sisi wafanyakazi wa Wasafi Media, kwanza tunawashukuru sana kusema kweli, umati mkubwa wa watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kumsindikiza dada yetu, rafiki yetu, mfanyakazi mwenzetu Hadija kama mlivyomfahamu kama Dida. Toka mmepata taarifa za msiba huu mmetukimbilia. Salamu zimekuwa ni nyingi. Mshukuru Mheshimiwa Rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye ametuma salamu zake za rambirambi kufuatia msiba huu. Kwa hiyo tumezipokea sisi kama wafanyakazi. Sasa kwa niaba ya CEO wetu Bwana Diamondplatnumz au Nasibu Abdul, yeye kwa sasa yuko kwenye shughuli ya kikazi kule Zimbabwe. Alitamani kuwa hapa, lakini kanituma niseme maneno mawili. Moja, anawashukuru sana kwa kujitokeza na kutukimbilia katika jambo hili ambalo limetufika. Lakini la pili, anaiambia familia, anajua Dida ameacha mtoto wake. Sasa sisi kama taasisi itabeba mzigo ule wa kumsomesha binti yule mpaka atakapomaliza.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Kwa hiyo ndugu wa familia, msiwe na wasiwasi, hii ni ahadi kwake kabisa, na amesema atakaporejea, nadhani atarejea kesho, tutafanya dua ya pamoja sisi kama Wasafi Media. Kwa hiyo msishtuke tutakapowaita tena. Yeye alikuwa yupo na wengine wengi hawapo, walikuwa maanake jambo hili limetokea. Timu yetu nyingine iko Sumbawanga, kuna jambo huko linafanyika, yeye yuko Zimbabwe. Kwa hiyo wote wale ambao wanarudi kesho, kwa hiyo tutafanya na sisi jambo letu kubwa la dua ya kumwombea kipenzi chetu. Dida alikuwa ni kipenzi chetu, kipenzi cha Wasafi Media, kipenzi cha familia nzima ya kina Diamond. Mnafahamu urafiki wake na Mama Dangote, wala haukuwa siri. Kwa hiyo kusema kweli tumempoteza mtu kweli kweli, mtu wa sawa sawa, sisi ndani, lakini na nyinyi ambao ni wasikilizaji wetu, mmempoteza mtu ambaye mlikuwa mnamshabikia. Nimeona kina mama wamesema kama haitoshi, maanake si kawaida katika maziko kama haya kina mama kuja na wao makaburini, lakini tumetoka nao msikitini na wao wanafuata kwa nyuma. Hivi unavyoona wako nje hapo, wametanda nje, hawaamini kama Dida amelala leo hapa. Hawaamini. Sijui tutakapotoka tutawaangalia vipi. Maana tunatoka bila yeye, tunatoka yeye. Kwa hiyo hawaamini. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba huyu alikuwa ni mtu sawa sawa. Na siku zote omba unapofika mwisho wako hapa duniani basi uzikwe namna hii. Ukipata kuzikwa namna hii hakika ni faraja kubwa kwamba unaonekana wewe ulikuwa ni mtu wa sawa sawa. Kwa hiyo sisi bwana, kwa niaba ya wafanyakazi tunawashukuru sana na tupo pamoja na familia, na ahadi ya mkurugenzi ni kama nilivyoisema. Asanteni sana.